Mheshimiwa amesema vizuri. Hii siasa ya Kenya kuna wengine wako na haka tabia kadogo kadogo wanasema Kalonzo ni muoga, Wakisii ni wachache, sijui nini nini. Hiyo staili yote sisi wenye saa hii tumeshaingia siasa, Raila alitufunza, saa hii tukaanza tunaingia vile tunaenda mtaratara, tunajua vile tunacheza huku na huku. Nani alikuambia eti Wakisii ni wachache? Mwenye anakuja hapa na anapiga eti Kisii kaunti mbili. Nani alikuambia sisi ni wachache? Ni lini tulikatwa hapa tukashindwa kuweka mimba, tukashindwa kuzaa watoto na tuko na numbers?
Angalia huku, angalia kwa kamera tafadhali.
Kisii County sisi hatuna mix up yenye itakuja hapa iseme hii na hii iko namba hii na namba hii. Kisii ni Kisii, Nyamira ni Nyamira, pia ni wa Kisii. Lakini tukienda huko Migori County tuko na namba 3 ama namba 4. Tukienda Homa Bay County Wakisii wako namba 2 kwa population ama namba 3, wakiongozwa Wajaluo, Wasuba, Wakisii ndio wanafuata. Kisumu County tuko namba 3 kwa namba. Siaya ndio hatuna namba. Tukienda Kakamega tuko namba 2 kwa Waluhya. Bungoma the same. Tukikuja hapa Nairobi tuko namba 4 ama namba 5. Tukienda hapa Machakos tuko namba 2. Kajiado tuko namba 3. Huko Narok tuko namba 3. Tukienda kwa Bomet County tuko namba 2. Kericho namba 2. Tuko wachache wapi? Uasin Gishu namba 3. Tuko wachache wapi? Wakisii saa hii kura ikianza ama wakifanya census mzuri, namba 4 na namba 5 huenda tutakamata hizo namba zenu. Get clear. Vile nawaambia.
Na mheshimiwa, kuna kwa swali kwa lawyer.
Wewe niulize.
Alafu yangu utanijibu na Njenga penye unataka kiti Wakisii wangapi? Uliza hapo.
Mr. Speaker, hawa wananchi wanasikitika. Wananchi wanasikitika kwa sababu ule mheshimiwa wetu mtarajiwa
Mheshimiwa Boro, kuja ukae ndani tafadhali. Kuja ukae hapo. Mbona unajificha? Kaa hapo.
Mr. Speaker, ile habari ambayo ningependa kupatiana mheshimiwa hapa kwa sababu nampa information ndiyo inakuja swali. Wakati unatafuta kura, Mr. Speaker, una interrupt. Wakati unatafuta kura, population hawaangalii wale watu wamezaliwa. Kwa siasa wanaangalia the voting register, wale watu wamerejesta ni wangapi. Ukiwa na watoto 10 kwa nyumba na wawana wako under 18, hiyo hatuhesabu kura, tunahesabu watoto wako, lakini hatuhesabu ni voters. Kitu ya pili, siasa si kanisa. Sasa unajua mheshimiwa anaongea atafika mahali aseme touch, tuanguke wote. Mheshimiwa tuambie, mimi kama MCA nataka kiti hapa kwa Njenga, niko na hii mikakati na ninataka kura yenu. Lakini ukianza kusema Narok watakupigia kura hapa. Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa, swali lako ulikuwa unasema.
Niliuliza Njenga Wakisii wangapi? Juu wewe unataka kiti hapa.
Asante sana. Huyu unajua ni kitu gani kimenifanya nimeongea hayo maneno? Mahali Mkisii akitajwa Matiang'i unasikia Wakisii wako wangapi? Wakisii wako wangapi? Na mimi bado najisibu na hiyo jamii. Mimi ni Mkisii. Sasa ndio nikakuja nataka kuvuta hiyo maneno yote. Mnasema tuko wangapi? Tuko wengi. Sasa nimejibu. Mmesikia mheshimiwa? Wakisii hii mnauliza tuko wangapi? Nimejibu tuko wengi kama wengine. Hapa Mukuru kwa Njenga unauliza Wakisii wako wangapi? Wanajichua wenye wanaishi hapo. Na huyu mwenzangu akauliza akasema eti nikuje niseme nitakuja kufanya nini? Mimi sijafika mahali nitaanza kusema chenye nakuja kufanya. Nilikuwa nataka kusima siasa yenye ambayo inachapwa ama yenye wanaendelea hapa. Wengine wanasema Matiang'i hawezi kuwa rais, eti Wakisii ni wachache. Hapo ndio nilikuwa. Sasa nikuje ni kitu gani nitaweza fanya Mukuru kwa Njenga nikichaguliwa, ama ni sababu gani inanifanya naenda kuuliza kiti hapa Mukuru kwa Njenga? Kitu ya kwanza, hii kiti cha Njenga Ward wakati ilianza kuwa my MCA member of County Assembly kuanzia 2013 Njenga vile iligawa ikawa ndio ward. Mheshimiwa ambaye Huyo mwanamke hata kulala na huyo mwanamke hakulala naye, hakuna mimba ilionekana. Tukakuja mwingine akaona kitanda kwa umbali, hakuna kitu kiliendelea. Kuna mwenye ako hapa ameketi. Mheshimiwa,
Mheshimiwa, kuna huyu ako na jambo.
swali.
Please.
Thank you so much, Mr. Speaker. Honorable member, with all the due respect, as an honorable member, tumia matamshi ambayo zinaeleweka. Usitumie matamshi zingine mwanya hakulala na mwanamke. Tumia matamshi ya
Mheshimiwa amekuja kulecture me hapa, ni kama namuona ni mzee kwa miaka kwangu, na siasa alianza kupiga kura kabla mimi, na kulingana na viongozi ambao tumezoea sauti zao, wanaongea mpaka wakati tunakula na watoto wenye tumezaa. Hapa sina mtoto nimezaa. Wanaongea mpaka unasema tusime TV ama tusime radio. Sasa wewe unakuja kuniambia hapa tuko kanisani niko na watoto. Mwenye anaona iko haya, gate iko open, get out. Simba nikilia. Hapa tuko siasa, unachapa mpaka ndani. Kama unaogopa, anaogopa nini? Na nikienda huko naenda kuogopa nini? Nitararua kulingana vile nararua hapa. Kwa hivyo mzee, kama unaogopa hiyo, pole kwako.
Thank you, Mr. Speaker, once again. Mr. Five. Mr. Ngereza,
Tumia jina MCA tafadhali, sio Ngereza. Honorable member.
Honorable Member Ngereza, please, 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 if at all you mean unataka kiti, jenga. Be serious, don't wacha kuwa joker. Utaendelea kuwa joker and you will lose ground. And you will lose ground right from here. Right from here. Umesema mimi ni mzee kwako. And it is true. Mimi ni mzee kwako. Nikikwambia kitu nakuambia na heshima yote. Na hekima yote. Please, please behave kama kiongozi ndio uweze kuona mwangaza kesho kwa kitu yenye unataka. If not, you will lose ground right from here na utaenda popote.
Mheshimiwa, asante kwa maoni yako. Siwezi kuyakataa na siwezi kuyakubali. Kwa hivyo itakuwa hapo katikati. Na kwa wale ambao wanafikiria mimi ni choka, wacha niwahakikishie leo. Wengine wanapita wakisema Mr. Ngereza hana pesa, ataweza fanyia kampeni. Wacha niwaambie leo. Hapa mimi mtaweza jua akaunti zenu vile zinasoma. Kuna mtu anajua akaunti ya mtu hapa? Kuna mtu anajua akaunti ya fulani anasoma kitu gani? Sasa wewe tulia. Siku ikifika ya kupanga na kuwapanga, siku hiyo ndio mtajua huyu Ngereza. Sijatoka familia masikini. Mimi najua masikini hapa, sio masikini vitu vingine. Masikini hapa, I know what I'm doing. Na hapa nita capture whether you like or not. Hapa naenda nayo asubuhi na mapema. Ambia Kimondo. Mimi naenda na hii asubuhi na mapema. Nimeshajipanga na nilijipanga kitambo. Na najua kitu unafanya hapa. Saa hii ni jina tu nawaambia, wacha sihesabiwe hapa, mtasikia tu mwenye ananifuata. Wale wanasema wako wengi ama namna gani? Mimi nawahakikishia hapa. Namba 2 nitamshinda na zaidi ya kura 2000. Nikishamalizia sababu, ngoja Mr. Speaker
Nani? Point of order pea. Point of order iko allowed.
Thank you, Mr. Speaker, on a point of order. Just to advise Ngereza kwamba hawa wamekaa hawa ndio wasichana yafaa watongoze. Wacha kujigamba, wacha kujipiga kifua. Thank you, Mr. Speaker.
Mheshimiwa, nikikujibu, hata Mheshimiwa Rais ambaye anaongoza kwa saa hii alituambia kitambo, hii kitu nimeshachukua kitambo.
Huyu anachigamba. Na kwa kweli alifanya nini? Ni nani rais? Wacha mzoee, mimi nawaambia zoea Mr. Ngereza. Mwiso huko si SZ, zoea Mr. Ngereza. Ngereza Mukuru kwa Njenga 2028. Ni mimi. Kama uko na watoto anza kupanga vile utakujia basari. Sasa nimeshafika yangu. Simba fikiria. Sio eti kitu kingine. Mwenye anafikiria mimi ni choka. Mwenye anafikiria mimi ni choka. Sasa kama mimi ni choka, wewe enda pigia mwenye unajua, lakini zoea jina Ngereza 2028 mimi ndio MCA hapa. Sio, unajua siasa ni gambling. Siasa ni gambling, hakuna kuongoza upewe. Namalizia, hakuna kuongoza upewe. Siasa kitu unapotafuta ni kuchukua. Hata bibi bila nilichukua, si alikuwa na wanaume wengi kwa njia. Kwa nini nikabeba yeye? Basi najua kitu unafanya hapa. Kwa hivyo yule ambaye analeta eti nitaweza kuwa choka ama sina pesa nini nini, ongojea 2027 ama mwaka kesho, basi bunge ifunjwe ndio mjue kwa mfuko niko sawa ama siko sawa. Nikishachukua anza kujipanga na maneno yako bila una face mimi nikupee pesa. Lakini yangu itakuwa free, hakuna. Mimi sitaangalia eti huyu ni Mkamba, huyu ni Mkisii, huyu ni Mluhya. Vile umekuja unapata. Asanteni.